Gani? Nimekuwa nazungumzia juu ya Mkristo anayetisha shetani, na nataka tuendelee tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na Bwana ataweza kutubariki katika jina la Yesu. Nilisema one, Mkristo anayetisha shetani ni Mkristo wa namna gani? Kwa wale ambao tumeendelea pamoja. One. Hello. Forgiving Christian. Amen. Mkristo anayesamehe ni Mkristo ambaye anatisha shetani kwa sababu hana kitu cha kumshitaki. And hiyo message tuliweza kuhubiri kwa matanga huko na watu waliweza kubarikiwa. We thank God. Na ingine, what can you remember? Sema vizuri. Yes, a fasting Christian. A fasting Christian. A praying and fasting Christian. Ya kwanza nisema kwamba a dedicated praying Christian. Ya pili nikasema kwamba a fasting Christian. Kristo ambaye anajifunza kufast, kufunga, kujinyima kwa sababu ya Mungu, kwa sababu ya Yesu, yeye atamtisha shetani. Na of course tukasema kwamba a forgiving Christian, na tukasema pia a constant holy Christian, Mkristo ambaye kila mara anakaa mtakatifu, yeye anamtisha shetani. Na ukimtisha shetani hawezi kaa karibu na wewe, kwa sababu when you are a fasting and praying and forgiving Christian and a constant holy Christian, you are fire. Mwambie mwenzako you are fire. Wewe ni moto wa kuotea mbali katika jina la Yesu. Na ukikuwa moto wa kuotea mbali, unakuwa na nafasi ya kufanya mambo yako. Hallelujah. Kama you cannot scare away the devil, then they will do nothing. Wakati unafanya vitu, ibilisi anaharibu. Lakini ukishakuwa kwamba unaomba, ukishakuwa kwamba una fast, ukishakuwa kwamba unasamehe, ukishakuwa kwamba wewe unatembea kwa utakatifu, wewe ibilisi hawezi kukaribia, kwa sababu anapata ya kwamba wewe umewaka moto. Na ni ombi langu kwamba siku za mwisho tuweze kuwaka moto, maana Yesu ni moto ulao, na anakuja kuchukua Wakristo ambao ni moto, na yeye atakapokuja na moto, moto huo utavuta Wakristo ambao watakuwa wako tayari waende pamoja na Mungu. Halo? Ukiwa Mkristo ambaye hutii shetani, wewe uko baridi. You have opened the door for the devil to attack you. Hauombi, na hata ukiomba unaomba leo, kesho unawacha. You allow the devil to attack you. Ukifast, ukisikia tu kufast, unaamua kukosa kanisa siku hiyo. Unaogopa kabisa. Ukisikia kusamehea hutaki, ukisikia kuwa mtakatifu hutaki. Wewe you open the door for the enemy to attack you. Na leo nataka tuende katika sehemu nyingine, ni sehemu ya 6, inayosema kwamba a Christian who scares away the devil is a giving Christian. Ni Mkristo anayetoa. Mkristo anayetoa mapato yake, anayetoa fedha zake, anayetoa maisha yake, anayetoa masaa yake kwa sababu ya Mungu, yeye atamtisha shetani. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako Mkristo anayetoa anamtisha shetani. Kwa sababu karakta moja ya shetani ni uchoyo, ni kutokutoa, kutokusaidia. Na nataka tusome katika Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza, tutasoma mpaka mstari wa 6 hapo. Kama mpata uweze kutusomea kwa uzuri kabisa na tutaweza kubarikiwa. Hello. Na ngoja mtu asome, hajapata kusoma. Kama mpata kusoma, kuja usome. Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari ni wa kwanza hadi 6.
Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza. Nasema palikuwa na mtu Kaisari jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia yakupasayo kutenda.
Amen. Soma mstari wa 7.
Nasema na yule malaika aliyesema naye akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake na nyumbani na askari mmoja, mtu mtauwa katika wale waliohudumia daima.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kama unasikia sema haleluya.
Haleluya.
Palikuwa na mtu, ambia mwenzako palikuwa na mtu.
Palikuwa.
Jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Amen. Ambia mwenzako palikuwa na mtu. Na hapa kuna mtu. Palikuwa na mtu na hapa kuna mtu anayeitwa Pastor Mbele. Hebu sema jina yako. Usiseme Pastor Mbele, useme jina lako. Palikuwa na mtu na sasa kuna mtu. Basi huyu mtu ambaye alikuwa wakati huo alikuwa anaitwa Kornelio ama Cornelius. Na mstari wa pili unasema huyu mtu alikuwa ni mtaua, mchaji wa Mungu. Yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Ambia mwenzako alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Praise God. Ilibidi tu huyu mtu akumbukwe, aandikwe ya kwamba huyu mtu anaitwa Kornelio. Alikuwa mtaua, yani alikuwa ni mtu mtakatifu aliyejitenga kwa sababu ya Mungu. Na huyu mtu alipenda kile Mungu angeweza kumwambia angefanya. Na huyu Kornelio hakukuwa ni Mwisraeli, lakini alipenda Mungu wa wapi? Wa Waisraeli. Na ile kidogo alikuwa anajua kwamba Mungu wa Israeli anapenda watu wanaotoa sadaka nyingi, wanaosaidia watu wengine. Akawa anafanya hivyo na akitoa sadaka za kuteketeza akimuomba Mungu. Na siku moja akiwa anafanya hivyo, Mungu akatuma malaika akamtokea kwa maono. Maono si kitu unaenda kulala, unakaa tu na unaanza kuona. Unaona, wacha na watu wa maono ati nilala. Hiyo kulala, hiyo semanga ni ndoto. Lakini maono ni unakaa hivi, unaona kama ni mwenye unaona screen hii ya TV. Na unaona tu mambo, na ukitoka hivyo mambo yanafanyika. Ukiona vitu ulikuwa unaona ni kama lala, ni kama hapana, lakini unaona live. Hiyo inaitwa maono. Kwa hivyo tunapata ya kwamba Cornelius alikuwa mtaua na mchaji wa Mungu, na yeye alipenda kutoa sadaka nyingi. Alikuwa anawapa watu sadaka, na pia alikuwa anatolea Mungu sadaka nyingi, si kidogo. Na kwa sababu hiyo yeye akatisha Ibilisi. Ikabidi Mungu atume malaika aje amuongeleshe. Na akamwambia Cornelius, umeendelea kutoa sadaka nyingi, umeendelea kusaidia watu, Na mambo ambayo unafanya yamemfikia Mungu. Kwa hivyo kitu umebakisha ni umjue Mungu vizuri. Kwa hivyo akamwambia tuma mtu katika mji huu mahali fulani aweze kuja, na alikuwa ni Petro. Amen. Akuja kuambia kitu cha kufanya. Kwa hivyo Cornelius akatuma maakida wake, na yeye alikuwa ni mwanajeshi mkubwa. Wakaenda kumleta Petro. Unavyosoma hapo chini, na baadaye akaweza kuombewa, akaamini Mungu pamoja na nyumba yake. Haleluya. Kuna nguvu katika kutoa. Mtu ambaye anatoa akisaidia watu, akitoa pia kwa kazi ya Mungu, yeye ni mtu wa kutisha nani? Shetani. Na Mungu lazima atoke mbinguni amkujie. Lakini watu wengi hawapendi kutoa. Watu wengi wanapenda kufanya namna gani? Kupokea. Haleluya. Many people wangependa kupokea wala si kutoa. Nataka kuambia kama Mkristo unataka kutisha shetani na maisha yako yabadilike, you need to be a giver. Mtu ambaye una ukarimu, mtu ambaye una ukarimu, mtu ambaye pesa yako haukuli peke yako, zinahusisha kusaidia watu na pia unatoa kwa ajili ya Mungu. Cornelius alikuwa anatoa sadaka, anapea watu, na pia alikuwa anatoa wanyama, anachinja kwa ajili ya harufu nzuri ya Mungu. Yaani yeye alipenda Mungu na maisha yake akawa a giver. And because of giving, it touched God and God sent an angel. Na wakati Mungu alituma malaika, malaika wa Mungu akamwambia mwelekeo ambao anastahili kufanya. Wengi wetu tumeishi maisha ambayo yako hoe hae. Biashara inaenda inaharibika, hujui utafanya nini. Kazi inaisha, unashindwa utafanya nini. Siri ni kuanza kujifunza kutoa kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya watu wengine wabarikiwe, na wewe God will give you a direction. Biashara hii ikikwama, Mungu anafungua nyingine. Kazi hii ikikwama, Mungu anafungua nyingine. Hautakwama because God will send an angel to you. Na atakwambia kwamba go and do such and such a thing and you will succeed. There is power in giving. Kuna nguvu katika kutoa. Kuna nguvu katika kutoa, na si kutoa tu. Kuna nguvu katika kutoa kwa ajili ya Mungu. Kuna nguvu kutoa pesa yako kwa ajili ya Mungu. God must bring a direction that will sustain you the whole of your life. Na si hivyo tu, itakuletea uwepo wa Mungu na utaokoka. Mungu atakuokoa na vitu vingi. Si wengi wetu tunang'ang'ana kusave. Niliona Safaricom jana pia wamesema unaweza save na upate interest kidogo. Halo? Bwana asifiwe. Na watu wengi wamekimbia wanaweka kwa wanataka kupata interest. Lakini hiyo interest haiwezi kupatia direction ya Mungu. It cannot sustain you. It cannot keep you. Jana nilikuwa nasikiza vile walikuwa wanazika Chebukati. Unajua Chebukati kumbe venye aligongwa kichwa huko, labda wakiwa wanatangaza labda aliumia kichwa. Wanasema kwamba alikuwa na tumor kwa kichwa. Ikamsumbua. Na nikasikia nani alikuwa Wetangula akisema kama pesa ingeweza kusaidia huyu marehemu ingemsaidia. Kwa hiyo sijui nani alikuwa anaangalia TV kama mimi. Mahali nilikuwa. Lakini tulijaribu, wakauliza mpaka specialist wa dunia mzima, wakaambiwa India, wakaambiwa sijui Vietnam, sijui wapi, wakapeleka mpaka America, hakupona. Money cannot save you. But when you give to God, God will give you a direction of healing. God will give you a direction of success. God will give you a direction for you to succeed in Jesus' name. Kama ni magonjwa Mungu ataondoa, si ndio? Lakini sisi tunapenda kutoa kwa vyama, si ndio? Ikifika Jumapili unaanza kuhesabu hii 50 yenye imebaki, acha hii ndio nipeleke. Nahesabu unawacha thousands kwa nyumba. Nasema hii wacha ikae hapa inangoja shida. Bwana asifiwe. Ati hii 10,000 hii wacha niweke ya kujitetea wakati wa shida. Na kweli shida zinakujanga, zikikuja zinabeba yote. Shida unajua ukiweka pesa kwa sababu ya shida zinakuja. Zinakuja. Na kweli inakuja. Si uongo. Lakini Cornelius akaamua a sacrifice before God, and God gave him a direction. Na akaishi maisha ambayo hakukosa na hakukwama, kwa sababu he was giving a great sacrifice to God.
Leo nimekuja kuambia Kazana Noah message, if you want to succeed in this town of Eldoret, na usipungukiwe na chochote, anza kusacrifice, utoe matoleo yako kwa sababu ya Mungu, and you will never stuck. Hautakwama. Nimekuambia. Hautakwama.
Amen.
Unakwama kwa sababu your sacrifice to God is very little. In fact, you don't trust God. Wacha niweke ile 200,000, shida ikikuja, na shida ikikuja ikifikia tu inakuja na kula 200,000 yote, ikimaliza unaanza tena kusanya tena. Ukifikisha 300,000 tena, shida 300,000 inakuja inamaliza. Sasa unakuwa una mark time. Wewe haushindi shetani. Ukitaka kutisha shetani, Mungu atume malaika kwa maisha yako. Anza kutoa kwa sababu ya Mungu, na ibilisi atatembelea mbali. Utajenga, utafanikiwa, you will enjoy life in this earth, and when Jesus comes, you will go with him in his kingdom. Bwana asifiwe. Hello? Bwana asifiwe. Mama Kilu, unasikia? Siri si kuweka pesa kwa nyumba, uweke pesa kwa benki, wekeza kwa ufalme wa Mungu, na Mungu atahakikisha hautawahi kwama katika jina la Yesu. Na kama unaamini sema amen. Kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya hivyo na nimeona. Hello? Unaona saa hizi sinawaambianga tu kila siku hapa. Watu wanashinda kwa TV wakwambia saa yote tuma tu 500 hapa, tunangojea wa 200. Watu wanakula tu pesa yako na hakuna kitu wanakusaidia. Invest in the kingdom of God. Invest in the kingdom of God. Hello? Penye mmenyamaza hivi, najua tu shida yenu. Penye mmenyamaza tu naona tu. Kila mtu anaanza kuangalia na hii pesa yote. Mwingine anashika pesa anasema hivi, nipelekee tu hiyo pastor tu. Hiyo pastor si yako na kazi. Wewe uniletee mimi. You are investing in the kingdom of God. Na the more unanyima kwa kazi ya Mungu, the more utaendelea kukaukiwa kwa maisha yako. Na utakuja maliza maisha yako ukisema hii dunia kweli, dunia ni mbaya. Dunia haina huruma. Utaimba tu wimbo, dunia haina huruma. Na kweli, dunia haiwezi kuhurumia. Shetani hana huruma na mtu yeyote. Lakini Mungu ndiye ana huruma. Wakati you sacrifice your money, wakati you sacrifice your alms, God sends an angel. Mungu hutuma malaika kwa watu ambao wanatoa kwa sababu ya Mungu.
Amen.
Niambie kwa Biblia ni nani aliyetoa kwa sababu ya Mungu akakaa maskini? Niambie mmoja. Tell me. Lakini ni wengi waliokataa kutoa kwa sababu ya Mungu walikufa maisha miserable. Hata mtu anakufa ako na mamilioni lakini msaidii. Kwa sababu amepata, hakutumikia Mungu na hiyo hakupata direction, amekufa bila Mungu na huko huko sehemu iko kwingine. Mimi sitaki. Mimi nimesema kwamba I am here, anataka kuwa Cornelius wa leo. I want to be Cornelius of Noah message. Yule ambaye anaenda kutoa sadaka na kujenga kwa ajili ya kazi ya Mungu, malaika wa Mungu anitembelee kila siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Halo?
Amen.
Nilitembea tu hivi, pastor, nilitembea tu hivi kibeti yangu ikaanguka. Imagine, na nilikuwa nimeweka tu elfu zangu 15, ikaanguka tu ikapotea. Lakini hapa tukisema toa kiketi ya 700 unasema inanichoma sana. Inanichoma sana. Wacha nikwambie, give unto God and God will give you a direction and you'll never lack. Kaza no message. Kama we want to walk out of umasikini, out of lack, out of kukwama, out of kukaukiwa, kuimba wimbo ya Kasongo. Kama unataka kutoka katika mambo ya Kasongo, kuimba Kasongo yeye saa yote, we must change our mind and give to God.
Amen.
Nani amesikia maneno?
Amen.
Otherwise utakaanga na message hapo ukisema watu wakiimba tu saa yote. Watu wakiimba tu saa yote kumekauka.
Ah,
Kasongo amebeba pesa. Na Kasongo akienda wakazana, unajua watu wanamkasirikia tu bure.
anabeba 20 million.
Ya anaenda huko anasema tu pastor 20 million.
Anabeba 20 million.
No, unajua mtaendelea kusema huyu president ni mbaya, lakini yeye anajua. Kama mtu atatoa 20 million, Mungu anaweza kufungulia malaika bilioni ngapi ya akili ya kufanya biashara apate pesa.
Wachana hizo zenye mnasema anaiba. Mimi sijaona zenye ameiba, hawajaniwekea nikaona. Lakini Mungu atakufungulia akili ngapi ya kutengeneza pesa. Sasa hizi ukienda hapa kwake hapa kuna msichana yake ameunda supermarket kubwa hapo sasa hivi. Lakini utaipanga tu Kasongo ni mbaya na tena hautolei Mungu. Sasa unaendelea kukaukiwa tu. Mimi sitakaukiwa katika jina la Yesu. Kwa sababu nimegundua siri ya kwamba Cornelius alivyotoa sadaka, akitoa kwa sababu ya Mungu, Mungu hakumkausha. Mungu alimletea Petro na maisha yake alichange. Church of God. Na mimi kuanzia leo sitaki kusikia mtu akuja kusema kwamba maisha ni ngumu. Nitakuombea hapa because you need to do something in the kingdom of God. Amen. Hello. Wewe kama unakunjia Mungu mkono hivi, atakutumia malaika namna gani? Wewe unataka kuvuna na utoi. Unataka kuvuna na upandi. Na kupanda yenye unapanda upandi kwa ndio yenyewe unapanda, lakini upandi kwa shamba la Mungu. Unapanda kwa mashamba yako huko. Shetani akifikiria tu hivi akisema leo nitembee kwa hii maua ya huyu mzee yenye meng'ara hii, anapita huko. Bwana asifiwe.
Amen.
Halo, nani amesikia maneno? Pesa kidogo unapata, leta kwa nyumba ya Mungu, seme Mungu nakushukuru kwa maisha yangu. Bwana, nitahakikisha hii kazi ya Mungu inaendelea. Nitahakikisha hii plot ya Noah Message inanunuliwa. Nitahakikisha hizi microphones nimenunua. Nitahakikisha mtumishi wa Mungu amekula amelala. Nitahakikisha kwamba nimetoa shughuli za Bwana zisonge mbele. Kadri zako zinasonga, wewe weka za Mungu zisonge mbele na utaona. Utaangalia nyuma, utaona vitu zote ulikuwa unaogopa hakuna. Because God, Mungu hutuma malaika kwa watumishi wake. Mungu hutuma malaika kwa watu wanao sponsor kazi yake. Bwana asifiwe. Kuna kijana mmoja huko Ukambani. Alikuwa anapenda, alikuwa mchezaji gani? Alikuwa mchezaji wa wapi? Kuna msichana kijana, wale ambao mnasikizanga mpira, najua mko hapa hata mkijifanya. Mko hapa. Kuna kijana mmoja huko Ukambani alichukua t-shirt fulani ya mchezaji fulani. Sikumbuki mchezaji mgani. Ilikuwa ya Rooney. I think so. Sasa huyo kijana kila saa akienda hata kuchunga ng'ombe amevaa tu t-shirt ya Rooney, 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 Rooney. Sasa sijui nani alimpiga picha. Alipiga picha karibu tatu akiona huyo kijana akichunga ng'ombe na hiyo t-shirt ya Rooney na akapost kwa mtandao. Sasa huyu Rooney akiwa huko ng'ambo akiangalia, akaangalia akaona from Kenya kijana anachunga ng'ombe na ako na t-shirt ya Rooney. Kidogo tena wamepost tena nyingine. Hey, unajua alifanya nini? Unajua alifuata, alipiga simu mwenye alipost hiyo. Leo kijana maisha yake ilichange huko Ukambani huko. Because unajua nini? Kijana alifanya jambo ambalo lili interest nani? Yule. When we give to the kingdom of God, kama watoto wa Mungu, pesa ile tunatoa kwa Mungu, hiyo pesa ina interest God. Yaani inafanya Mungu, wewe utasikiaje utembee kwa hii barabara Michael na uone mtu amevaa t-shirt ya picha yako? Si mpaka unakuwa interested. Wewe una nia gani? Eh? Hata kama una 200 utampea usema enda kunywa cha. Wewe unataka kutangaza. Huyu mtu anafanya vitu inayokuvutia wewe, inayokuletea furaha. Kwa hivyo, if you want to scare away the devil, usikwamilie pesa. Ambia mwenzako usikwamilie pesa. Na mimi sihubiri hivi kwa sababu hatujui nakutaka. Mimi nakuambia tu kile Mungu amenituma. Kama una mahali ambapo mtu ambaye hachangii chochote kwa ufalme wa Mungu, na sana sana nimesema Mkristo, unafungua milango ya shetani kukuattack kifedha. You are opening the door. Close that door by giving to the work of God. Amen. Close that door by sacrificing for Jesus. Mimi huwa nawaambia hapa ya kwamba vitu zote ununue hata suti smart kushinda hii yangu, hiyo itaishia tu hapa. After few days itakuwa imechakaa. Na sasa itakayobaki ni mama kutumia duster kupangusa nyumba. Yaani vitu zote ambazo nafanya ambazo ni za mwili zitaisha.
Lakini wakati ambapo unakuwa kama Cornelius, you give alms, unatoa sadaka kwa watu, unatoa sadaka kwa Mungu, Mungu mpaka atume malaika, maana matendo yako yanamfikia Mungu. Halo? Bwana asifiwe. Matendo yako unavyo support kama Mkristo kazi ya Mungu, God must make sure Mungu huchunga mahali pake. Acha niwaambie, ukienda pale mwezi mwingine nilienda seminar huko, kuna training zetu huko Nairobi. Nilipita mahali nikaona kuna hizi maubalozi, kumbe ziko Lavington nyingi. Kama zimefuatana mingi hapo. So nikaona mpaka ubalozi wa USA. Na kuambia ukifika hapo hauwezi ingia kwa hiyo ubalozi. Watu wenye wako hapo ni wa Amerika, wanajeshi wako hapo wako na magoggles black black hivi. Wanachunga ubalozi yao. Unaelewa? Bwana asifiwe. Kwa nini hawezi kuja kuchunga ubalozi wa watu wengine? Wanachunga ubalozi wao, wanaweka, wana invest. Hivyo ndivyo wakati ambapo Mkristo wewe you be a giver to the work of God. Mungu anatuma malaika kuchunga ubalozi wao ambayo ni wewe. Ambayo ni wewe Mkristo ambaye umeokoka. Unahitaji to give. You need to give to God, to the work of God. Pesa yako ukipata. Hata nyinyi wanafunzi mnavyopewa pesa ya pocket money nyingine. Hapana kula tu, wewe ukipata tunakimbia tunataka. Wacha niweke bundles nione cartoon. Unacheka cheka tu hapo inaisha. Unaweza sacrifice ukae njaa ukuje utoe kwa ajili ya Mungu. God will change you. God will change something for you. Hello. Bwana asifiwe. Cornelius akatoa. Na mtu yeyote anayetoa kwa ajili, si kutoa tu, anayetoa tu kwa ajili ya kazi ya Mungu, anayetoa tu kwa ajili ya watu wa Mungu, mtu huyu maisha yake lazima ibadilike. Lakini ukiwa tu mtu ambaye unafurahia tu kupokea, na hata wewe yenye umepokea pia hauko tayari kutoa tena, upeane kwa sababu ya kazi ya Mungu, you have opened a door for the enemy to attack you. Bwana asifiwe. Kutoa, giving scares away the devil. Praise God. Mtu ambaye ni mkarimu anamtisha ibilisi. Because shetani hajui ukarimu. Yeye anajua uchoyo, anajua vita, anajua watu kuumia. But when you be a giver, you are a friend of God. Amen. Ukiwa Mkristo ambaye hutoi, wewe si rafiki wa Mungu katika upande mwingine. You are not a friend of God. Ikifikia msaada inatakana ufanyike kwa ajili ya kazi ya Mungu, you are not there. You are not available. You have no plan. Hauna shughuli, si shida yako. Haikusumbui. Bwana asifiwe. Nani asikia maneno? Nataka tusome Marko 12 mstari wa 41. Marko 12 mstari wa 41 mpaka 44. Kutoa ni kwa watu wote, si kwa Cornelius peke yake. Kutoa ni kwa watu wote. Na kutoa kwa Mungu ndio kitu cha maana sana. Ana, umesikia? Kutoa kwa Mungu ndio kitu cha maana sana. Unavyopata fedha zako kama as a believer, calculate for God and come and thank God and give to God. Hallelujah. Hakuna mtu atadanganya hapa kwamba mimi sipatangi. Uko nayo. Tukipata umeoga, tunapata umekula, tunapata umeongeza nguo nyingine, tunapata umeongeza mafuta, tunapata umelipa nyumba, tunapata ulikula. Hata tena you have something to give to God. Calculate and participate in giving to God. Hebu soma hapo.
Nasema naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi.
Akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake, akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia.
Amen. Jesus is always interested wakati ambapo sadaka zinatolewa. Unaona wakati ambapo hapo anasema kwamba tutoe sadaka, Jesus is very much interested kuona. Biblia inasema kwamba Yesu siku moja akaenda kwa hekalu na akasimama aone venye watu wanafanya namna gani, wanatoa sadaka. Ndugu Charles, venye huwa tunaweka hapa hii kikapu, usifikirie ati ni pastor. Yesu ako hapa anaangalia. Anaangalia. Anaona tu penye wewe umeweka 500 na unatoa 20. Anaona tu. Anaona tu penye uko kwa nyumba yako na calculate unawacha 1000 unaamua kuja na 20. Anaona tu. He sees. Ni mimi nimesema hiyo maneno. Hebu wewe rudia hapo, soma vizuri. Soma vizuri. Yosef Pastor mbele hapa leo ameniataka hapana. Soma hapo, rudia hapo kwenye umesoma hapo. Marko. Amen. 12.
Nasema naye akaketi kulielekea sanduku la hazina.
Naye akaketi kuelekea wapi? Sanduku la hazina, mahali ambapo wanaweka sadaka. Akaenda kukaa hapo, Yesu akakaa hapo. Alafu
Akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku.
akaangalia venye watu wanatea mapesa. Yaani zilikuwa mingi, mapesa. Endelea.
Matajiri wengi wakatia mengi
Matajiri wengi wakatia mingi.
mengi. Akaja mwanamke mmoja mjane maskini akatia senti 2
Akaacha maskini mwanamke mmoja maskini akatia senti ngapi?
moja mbili,
2. Katika Kiingereza inasema kwamba widow.
kiasi cha nusu pesa.
Telekiaje nusu pesa, yani sijui utatoa saa hii, hata hiyo pesa hizi ihesabika saa hii Kenya. Sasa kuna Mkristo mwenye anaishi akiaminingi yeye hana pesa. Mimi siwezi toa kwa sababu sina pesa, lakini anakula anala. Anakuja tu akiaminingi, akili yake inamwambia kwamba yeye ni maskini. Niambie mwanamke ambaye ni mjane. Na unajua kitambo katika Israeli wanawake hawako wanafanya kazi ngumu. Bwana yake amekufa, anaishi tu. Atatoa wapi pesa? Lakini ile alikuwa nayo akafanya namna gani? Akapeleka. She just gave out with her heart because she loved God. Na alivyotoa, Yesu akamsifu akasema huyu mwanamke ametoa kwa roho safi. Kwa hivyo kutoa kwa Mungu ili umtishe shetani haiweki mtu yeyote kando, na hakuna mtu ambaye anastahili kusema kwamba mimi sina, mimi sipatangi, mimi nina shida mingi. Hapana, everybody must participate to your level in Jesus name. Na wewe maisha yako yatabadilika. Jesus commended this woman. Mimi naamini mwanamke akitoka hapo maisha yake ikubaki sawa. God opened for her a door. Hauwezi kutisha shetani kama wewe ni mchoyo wa kazi ya Mungu. Wewe unavyosema wewe unapenda Yesu na unavyofikia sacrifice for God, you are left out. Jua kwamba you have opened a door the enemy to attack you. Because ubalozi wa mbinguni hauchungi mali yako. Bwana asifiwe. Where you are vulnerable to be attacked by the enemy. You are vulnerable to be attacked. Bwana asifiwe. Ukipata pesa tu hivi, kitu inafanyika yenye si ya kukusaidia. Si kawaida. Kama kile. Hadi sasa tumepata 5,000 hivi. Ndio ugonjwa yenye ijulikani inatoka wapi. Ukishalipa tu maliza hivi, unakuwa tu sawa. Eh? Hiyo ni kawaida. Penye unapata tu 10,000 hivi, ndio sasa unagongwa na pikipiki. Unaenda unatibiwa, ikiisha uko Sawa. Ukipata 20,000 hivi, matanga 1,000 imefuata. Ukitoa tu tena unasifiwa venye unatoanga vizuri. Ikiisha unarudi, unabaki tu hapo. Ununui nguo, uishi maisha mzuri, ukuli hata kanyama. Eh? Unakuvanga tu na sukuma yetu tunasukumanga tu tukisukumanga. Unajua hii sukuma unakisukuma, nataka siku moja unaweka hapo ndani kanini? Weka nyama hivi kasupu unakula. Unajipaka mafuta vizuri. Eh? Lakini sasa hiyo imekuja chance. Matanga imefuata 20. Kwa sababu you are being attacked. Hello. You are being attacked. Because out of all that money 20 zimeisha kwa matanga ya Mungu hakuna. Kitu tutakuja kuambia pastor. Imagine nilikuwa na 50,000 tu pastor. Haki nani utanihesabia watu 100,000. Ile tena utanipea account vizuri venye ulitoa. Utaniambia tu vizuri. Kazini yangu alikuwa na mgongo, huyo mwingine alikuwa na mgongo. It is not normal. Tunaomba Mungu ya kwamba leo ukue kama huyu mama, Yesu anavyoangalia hazina ya kazi yake katika Noah Message, akuone jina lako linasimama. Na ambie malaika, Maiko enda simama na mtumishi wangu Charles huko. Shetani wa kuleta matanga matanga ishe. Matanga ikitokea wanasema tu hata tusisumbue Charles. Wewe Charles kaa huko, sisi tumemaliza. Wewe barikiwa. Halo? Hivyo ndivyo kunaendanga. Ambia mwenzako hivyo ndivyo kunaendanga. Sasa matanga haitakuja itakuwa, lakini unapata tu amejipanga huko nakwambia, wewe siku utapata nafasi ukiona huku uko sawa. When we give. Na hakuna mtu anastahili kusema mimi sinanga, mimi ni masikini. Kama huyu mwanamke anaweza kutoa senti 2, what about you? Wewe uko na mindset ya kusema mimi sinanga. So unavyokuja kuabudu Mungu, shetani anakubaliana tu mimi sina. Ukipata amekupangia kitu yenye iweze kusaidia. Church of Noah Message today, I've come to tell you, if you want to scare away the enemy, give unto God. Give to the work of God. Hakikisheni kazi ya Noah Message inasonga mbele na muone kama mtakosa. Hebu fanyeni hivyo hii mwaka ishe tuone. Mwenye atakuja hapa aseme pastor, sasa mimi nimekuwa masikini juu nimetumikia Mungu. Ninawapatia challenge, fanyeni hivyo tuone December. Kama mimi mwenyewe Mungu hajaniwacha na wewe. Give unto God. Toa kwa sababu ya Mungu. Usijitenge. Ile kidogo napata, calculate and give to God. Maana kazi hii itaenda na sisi. Narudia tena. Unaona kukaa wetu venye alienda hivi. Kazi yote aliyofanya hapa, huduma yote, pesa yote alitoa, imeenda na ye. Na kama hukutoa, hakuna yenye inaenda na wewe. So utaenda mikono mitaka. Unatembea tu hata Yesu anakuuliza sasa bwana, umetokea barabara gani? Umekuja bure tu. Bure makono mataka. Yaani makono mataka walio zamani makono bure bure. Mimi sitaki kwenda mbele za Yesu yenyewe niingie mbinguni na niko mikono tupu. Nikue refugee wa mbinguni. Kwa mbinguni hakuna refugees. Unakuwa tu wewe unazunguka tu mbinguni, hakuna mahali hata unapumzika. Eh? Bwana asifiwe. Be a giver. And there's nobody who will give an excuse. Aseme ati mimi sina. Injili ya sina haipatikani kwa Mungu. Bwana asifiwe. Injili ya mimi sina haipatikani wapi? Kwa Mungu. Kwa sababu katika Biblia mpaka wale maskini wa mwisho, they gave to God and God changed their life. Hallelujah. Maskini wa mwisho. Ndio kwa nasema maskini wa mwisho. Mpaka mama mwingine akaambia mtumishi wa Mungu, akamwambia nini? Mimi nimebaki na kidogo, nataka kukula, nifanye namna gani? Nikufe. Na mtumishi wa Mungu akamwambia nipatie nikule. Mtumishi wa Mungu akamwambia kwamba nipatie nikule na wewe hautakufa. Na huyu mama akamwamini mtumishi wa Mungu na maisha yake yakabadilika. Church of Jesus Christ, Give and you shall be given. And don't just give anywhere. Give to the work of God and you shall be given. Utamu wa Mkristo anayetoa, nimewambia kwamba anakaribisha ubalozi wa Mungu kumchunga. Maana Mungu huchunga mahali pale ambapo vitu zake ziko. Serikali ya Kenya ikienda Uganda ikiweka kule ofisi yetu ya ubalozi wa Kenya, wanaweka maaskari wa Kenya wanachunga huko. Hata kama wengine wa Uganda watakuwa, lakini wa Kenya wako huko. Ile squad ile the best inachunga. Wakati ambapo you give to God, you are inviting the angels of God to guard you, to guard your money. Mungu hawezi chunga mali ambayo mtu hajakuwa interested. Mungu haichungi. Si mnaona hao mapolisi wakipita? Unajua mapolisi hao nao wanangojanga wewe upate shida ndio wapelekee ndio wakuje kuona, na shida tayari imekupata. Lakini wakati you give to God, Mungu anachunga ile shida iwezi karibia. Mwanamke Yesu anakaa akiangalia hazina. Sisi tunatoa sadaka. Acha nikwambie leo. Venye unatoa sadaka na anajua ulipata ngapi. Anajua. Iliko. Anajua kwa mwezi ulipata ngapi. Na yenye unatoa pia anaangalia. Anajua. Anajua hii ndatuma malaika aende ama asiende. Anajua. Kazi la Mungu mnasikia? Anajua. Fei anajua. Anajua. Hata anajua ile umeficha mahali ya miaka ingine, anajua. Anajua. Pastor wewe hubiri tu, lakini mimi ninunue kiketi. Nitoe 700 yangu ninunue kiketi. Siwezi. Mungu anasema okay sawa, aje kae kae. Mwisho ibilisi anapita pita huko tu anaona, hey, kumbe huyu mtu hachungwi na Mungu. Hey, analeta kitu. Wewe mwenyewe unataka kutoa tena unapeana kwa vitu yenye kusaidia. Give out to God. We will increase in faith and in finances. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuta increase. Tuta increase. Ambia mwenzako tuta increase. Siri ya kufanikiwa si kusave. Siri ya kufanikiwa kama Mkristo ni kutoa kwa kazi ya Mungu. Hiyo tu. Serve God with your substance to Jesus and see what happens. Na kama nakudanganya, hebu fanya hivyo. Nimewambia fanyeni hivyo mpaka Disemba. Kama hutafanikiwa kuja uniulize. Na mimi nitaenda niulize Mungu, mbona unipea ujumbe nihubirie watu ujumbe ambayo haifanyi kazi? Fanyeni hivyo. And you'll see change. Usitupe tu mikono. Ah, sasa hiyo ni ya matajiri. Unasikia Yesu anasema kwamba aliona matajiri wakitoa mapesa. Hiyo ni ya matajiri. Ah, hiyo ni ya ilikuja maandiko ya kazi. Ah, hiyo ni ya Pastor Daisy, yana si anafanya biashara yake. Mimi ni masikini tu. Mungu ana masikini wewe. Mungu ana matajiri wewe. Hii mwaka wa 2025, desire to give unto God. Katikati ya wiki utakapobarikiwa, weka sadaka nzuri, kuja leta hapa. Kama mpata 1,000, toa 100, 10,000, toa 1,000, 50,000, leta 5,000, leta 100,000 hata ukiweza. Ama leta yote, hata nyingine unaenda kununua shamba. Wewe usinunue, leta kwanza tununue ya Mungu. Alafu tuone. Kuna mtu anasema pastor wewe unaongea nini? Nitoe yangu nipee kanisa. Na watu wanatoa 20 million. Lakini wewe yako tu 2,000 unapiga kelele. Mtu anatoa 20 million, anapea tu once hivi pap. We need to grow. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Gidi, kama unaweza toa 20 million hapo na ngapi? Kuuliza tu. Na jana nimesikia huko anasema, mtu anasema mimi nataka kujenga madarasa ngapi? Unajua, wacha niwaambie. Tutalaumu mtu, tutachekelea mtu, tutamuita venye yako. Lakini kuna siri moja tu mtu ako nayo. Ajenge kazi ya Mungu. That man will increase. Biblia inasema kwamba Daudi alivyotoa mali yake ajenge hekalu la Mungu, alibarikiwa mpaka ikampita. Kijana yake alivyojenga hekalu la Mungu, alibarikiwa mpaka hakuna tajiri yeyote duniani ameweza kufikia hiyo utajiri. Hakuna. Maana Suleiman alienda kutoa sadaka moja ya siku moja tu hivi, alitoa more than 10 billion. Maana alienda kutoa ng'ombe wale wamenona 30,000, 30,000 bulls. 30,000 bulls hapa Eldoret moja ni pesa ngapi? Bwana asifiwe. Mama Gili, wewe unaelewa mambo ya ng'ombe kidogo, si mingi. Ng'ombe kubwa kabisa, ile bull, ile ndume ya nyama inaweza toa pesa ngapi? Guess tu, si lazima ukuwe exact. 80,000. That's the lowest, ndio? So pika 80,000 times 30,000, utapata bilioni ngapi? Clinton, umepata bilioni ngapi? Hiyo ni ng'ombe peke yake.
240
Eh? 240 what? 250 billion au million. Ni almost kitu 7, 7, 8 billion hapo. Halo? Hebu semeni sasa. Mnasema mimi najisifu, hebu semeni sasa. Sasa kama anaweza toa bilioni 8 kwa ibada, yani ikuja ibada moja hivi anatoa 1 billion. Unajua 1 billion hii pesa haiwezi tosha kwa hii plot. 1 billion. Ako na ngapi? Charles, mimi nakuuliza wewe. Juu wewe ni mzee mwenzangu. Kama wewe unaweza kuja na 8 billion pesa uweke kwa hii kanisa 8 billion. Sadaka moja tena ni ya leo peke yake. Hujakuja ya jioni moja. Wewe uko na bilioni ngapi? Pesa yako haiwezi hesabiwa. Kwa sababu hata mimi sijawahi sikia hata mhubiri mwenye amewahi pokea 8 billion mara moja. Wanatoanga tu hizi mamilioni milioni ndogo ndogo. Na Biblia inasema Suleimani alibarikiwa na watu wakaanza kuleta tu pesa wakitoka huko. Wakati ambapo tutajitolea kwa roho moja tupende Yesu kwa uhakika na pesa yetu na mali yetu, kuna vitu Mungu ataamrishanga tu zinakuja. Zinakuja tu. Hatupati kwa sababu hatuamini. We doubt. Wakatalia. Mungu anasema waachilie, wewe umekwamilia, waachilia, umekwamilia, waachilia, umekwamilia. Mungu anasema wacha 500, wewe umekwamilia tu, wacha 500, umekwamilia. Anasema baki na 500. Kumbe alikuwa anatarajia kukupatia 20,000. Unakaa tu hapa tena hitaji ya 20,000, unang'ang'ana, una struggle, unakopa huko, unakopa huko, unakopa huko, tena unadaiwa tena. Unaona? The secret of overcoming debts is serving Jesus. Give to God and God will open a way for you. All doors. Zinasema hivi. Mungu anafungua milango. Kama Mungu alifanyia Suleiman, alifanyia Daudi, alifanyia Ibrahim, amefanyia hawa wote, alifanyia Kornelio, kwa nini asikufanyie na wewe? Hakufanyii kwa sababu you don't believe. Na kama you believe, you don't do it. You don't practice. And if you don't practice, you don't make it perfect. Lazima practice makes it perfect. So be a giver. Nitanena ujumbe next week. Be a giver. Ambia mwenzako be a giver.
Be a giver.
We are talking about giving money. Giving money and all things that can sustain the work of God. Hallelujah.
Amen.
Na hatutoi ili Mungu afaidike. Tunatoa ili sisi tufaidike.
Faidi.